Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah kutupa fursa nyingine tena ya kukutana na kuendelea pale tulipoishia jana. Kama tulivyoahidi jana kwamba leo tutakuja kuzungumza kwa insha Allah kwa mukhtasar bima ya Kiislamu. Ingawa mazungumzo yetu ya jana tuligusagusa vipengele kadhaa vinavyohusiana na bima ya Kiislamu, lakini leo tutajaribu kuzungumza moja kwa moja bima ya Kiislamu. Bima ya Kiislamu ni nini na inatakiwa, yani misingi yake ili iwe inakubalika kisheria ni ipi? Mada hii ya bima inapozungumzwa huwa inazungumzwa kwa mitazamo miwili tofauti. Kuna mtazamo wa kisheria kwa maana ya kuangalia vigezo na masharti yanayotakiwa kuzingatiwa ili hii bima iwe kweli ni bima ya Kiislamu na inakubalika na Waislamu wakiitumia hawapati madhambi. Na upande huu wanazungumza sana mashehe wa Kiislamu ndio ambao wanazungumza upande huu kwa kuangalia yale yote yaliyowekwa, vile vipengele vilivyowekwa na wataalamu wetu wa Kiislamu ambao sio wanasheria wa Kiislamu. Wataalamu wa Kiislamu kwa maana wataalamu wa uchumi, lakini wana misingi ya uchumi wa Kiislamu. Wao ndio wanatengeneza hivi vitu, wenyewe wanaziita bidhaa. Wanazitengeneza bidhaa hizi alafu zinapelekwa kwa mashehe. Mashehe wanaziangalia na kutoa kauli yao kwamba huu muamala uko sahihi au muamala huu hauko sahihi. Na kama tulivyosema jana, muamala unaweza ukakubalika moja kwa moja au ukakataliwa moja kwa moja au ukatengenezwa kwa kuwekewa masharti na vigezo ili uweze kufaa kwa kufuata vigezo hivyo. Sasa wanaochuoni wanajishughulisha na upande huu wa kisheria. Halafu kuna hao wataalamu ambao wao wanazungumzia upande wa namna inavyoendeshwa bima ya Kiislamu au miamala mingine yote. Hata benki za Kiislamu kuna hizo bidhaa zinazoitwa mudharaba, si murabaha na nini na nini. Kuna wataalamu wale wa kiuchumi, wao ndio wanatengeneza ule utaratibu wa namna zinavyoendeshwa. Lakini mashehe baada ya huo utaratibu ukishatengenezwa, wakishaletewa, wakiuangalia, wanasema unafaa ama haufai. Kwa sisi tutajikita katika upande huu wa kisheria, hatutaingia katika upande wa namna gani zinavyoendeshwa bima za Kiislamu, japokuwa mazungumzo yetu yanaweza kagusa vipengele vidogo vidogo ambavyo vitatuonyesha namna ya uendeshaji, japokuwa kwa asilimia ndogo, na ili kujua hukumu ya hiyo miamala. Kwanza kabisa tujue bima ya Kiislamu ni nini. Bima ya Kiislamu ni nini? Katika darasa yetu ya jana tulizungumza bima za aina tatu, ambapo tulikuwa tunazungumzia bima kwa ujumla wake. Katika aina za bima tulizozungumza, tulizungumza bima ya kusaidiana, at-taaminu taawuni, bima ya kusaidiana. Sasa hii bima ya kusaidiana ndiyo bima ya Kiislamu. Unapoulizwa bima ya Kiislamu ni nini, basi bima ya Kiislamu ni ile inayoitwa at-taaminu taawuni, yani bima ya kusaidiana. Maana yake ni nini? Wanasema at-taaminu al-islami huwa ittifaqu ashkhasin, bima ya Kiislamu ni kile kitendo cha watu fulani kukubaliana, watu ambao yataaradhuna li akhtari muayyana, wanakabiliana na hatari fulani, ala talafi al-adrar, wanakubaliana kupambana au kuyaepuka madhara yanayosababishwa na hizo hatari. Yani kundi la Waislamu ambao wanakabiliana na hatari fulani, wakaamua kukaa wakakubaliana kwamba wasaidiane kujikinga au kujiepusha na madhara yanayotokana na zile hatari wanazoziogopa. Makubaliano haya yanazaa kitu gani mpaka iwe bima? Makubaliano haya yanazaa bidafi ishtirakatin ala asasi liltizami bitabarrui. Wanakubaliana kutoa michango, kila mmoja atoe mchango. Mchango wenyewe utatolewa katika msingi wa sadaka. Wayatakawanu min dhalik sunduku at-ta'min, michango hiyo itakayotolewa katika msingi wa sadaka ndiyo itakayotengeneza mfuko wa bima ya Kiislamu. Lahu hukmu shakhsiyati al-i'tibariya, mfuko ambao utakuwa na hukumu ya mtu wa kikanuni au mtu wa kisheria. Yani huu mfuko utakuwa na unazingatiwa kama mtu wa kisheria. Walahu dhimmatun maliya mustaqilla, na mfuko huu utakuwa na majukumu ya kifedha yanayojitegemea. Katika sheria ya Kiislamu na hata sheria hizi za kawaida kuna kitu kinaitwa ash-shakhsiyya al-i'tibariya. Sijui kwenye lugha zao wanahitaji. Yani mtu wa mazingatio, sio mtu halisi. Kuna kitu kinazingatiwa kama mtu. Kwa mfano haya makampuni tunayoyaunda tunakwenda kuyasajili, yanaposajiliwa serikali inayatambua kama watu, yani yale makampuni ni watu ambao wana majukumu yao. Unasikia kampuni imeshtakiwa, sio nini. Unaweza akashtakiwa mkurugenzi wa kampuni au inaweza ikashtakiwa kampuni. Inaweza ikashtakiwa kampuni ikawa mkurugenzi hahusiki, atahusika kwa sababu ya kwenda kuisemea kampuni yake, lakini iliyoshtakiwa ni kampuni wala si yeye. Kwa hiyo kampuni hapa inakuwa ina shakhsia itibaria, ina utu wa kimazingatio, yani inazingatiwa kama mtu. Kwa hiyo hapa wanasema kwamba ule mfuko wa bima utakuwa unazingatiwa kama mtu wa kisheria, kwa maana kwamba wale wanachama wa ule mfuko wale wana ya kwao, na ule mfuko kishauunda unakuwa na ya kwake. Yani watu wana majukumu yao na huu mfuko una majukumu yake. Kwa hiyo mfuko wenyewe nao utakuwa ni kama mtu ambaye anatambulika katika sheria. Mfuko huu utahusika kutoa sasa malipo au badala ya yale madhara yatakayowapata hawa watu au mmoja wao kutokana na zile hatari ambazo waliziogopa mpaka wakaamua kukusanyika na kukubaliana kusaidiana juu ya kujilinda na hatari hizi. Mfuko ndio utakuwa na jukumu la kuwalipa hao watu ambao watapatwa na hizo hatari. Lakini huu mfuko unaendeshwaje? Asema wayatawalla idaratu hadha sunduq hay'atun mukhtara min hamalati alwathaiq au tudiruhu sharika musahima biajrin taqumu biidarati a'mali at-ta'min wastithmari mawjudati sunduq. Huu mfuko sasa wanasema utakavyoendeshwa, utaendeshwa na kamati maalum itakayochaguliwa kutoka ndani ya wale washiriki, wale wanachama waliokusanyika wakawa wanachangia, watateua kamati ya kuuendesha ule mfuko. Au mfuko huu utaendeshwa na kampuni tofauti na wale wanachama, wanakubaliana na kampuni nyingine ambayo tayari ipo, wanaingia nayo mkataba, bana, sisi tunakuomba utuendeshee mfuko wetu huu wa bima. Uendeshaji huu utakuwa una mambo kama matatu hivi. Ima ile kampuni ijitolee kuuendesha ule mfuko bila malipo, au ile kampuni ikubali kuuendesha ule mfuko kama wakala kwa malipo, au iwe ile kampuni inaingia mkataba wa mudharaba na ule mfuko wa bima. Hapa ndipo tunaanza kuona ile sura ya bima sasa ya Kiislamu. Najua bado hamjanielewa vizuri kwa sababu tumechanganya maneno hapa. Lakini kwa ufupi hii ni taarifu ya bima ya Kiislamu. Wanasema bima ya Kiislamu ili iitwe kwamba hii ni bima ya Kiislamu, natakiwa kuwe na watu ambao wamekubaliana, watu ambao kwa kawaida wote wanakabiliana na hatari, ima hatari inayofanana au hatari tofauti tofauti, lakini wakakubaliana kusaidiana juu ya kupambana na hizo hatari zinazowakabili. Makubaliano yao yakawa yakazaa swala la kutoa michango, kwamba tutoe michango, kila mmoja atoe mchango kiasi kadhaa kwa muda kadhaa. Michango hii ndiyo itakayotusaidia sisi pale tutakapokumbana na hizi hatari kupunguza au kuondosha madhara ya zile hatari tunazoziogopa. Lakini sasa michango hii itatolewa kwa msingi gani? Ndio hapo Uislamu unapokuja sasa taratibu taratibu. Wanasema michango hii itolewe katika msingi wa sadaka, kwa sababu ikitolewa nje ya msingi wa sadaka, muamala huu utabadilika, utachukua sura tofauti na ile sura ya Kiislamu inayokusudiwa. Kwa maana gani? Kwamba hawa wanachama waliokubaliana wanakubaliana kwamba kila mmoja mchango anaotoa ni sadaka kwa ajili ya kumsaidia mwingine aweze kukidhiwa yale madhara yaliyompata. Kwa maana hiyo ni kwamba wewe hata usipopata kitu hakuna shida ambayo ipo hapa ya kisheria. Tulisema bima inakula na kuliwa. Maana yake wewe kwenye bima ya Kiislamu pia ili jambo lipo la kula na kuliwa. Unaweza kutoa michango afu mwaka mzima usipate madhara yoyote, wakapata wenzako, michango yako ikapewa, wakapewa wale wakafidiwa, wewe hukupata kitu. Sasa kama mimi sikupata kitu, mbona tumerudi kule kule kwenye kamari? Kwamba mimi nilitoa lakini sijapata, wamepata wenzangu. Ndiyo maana michango hii katika bima ya Kiislamu inatolewa katika msingi wa sadaka. Maana kwa sababu wewe unatoa sadaka, hata ukikosa hakuna shida, wewe ushapata thawabu. Ndio maana tukasema jana kwamba gharar ikiwepo kwenye mikataba ya wema, mikataba ya sadaka, haiathiri kitu. Gharar inaathiri kwenye mikataba ya kibiashara. Hapa sisi hatuko kwenye biashara. Si mnanielewa jamani? Hapa napo ndipo panapokuja mushkeli mwingine sasa. Lakini mushkeli huu alhamdulillah mashekhe wameujibu vizuri. Tunafahamu katika mafundisho ya Kiislamu kwamba mtu kuirudia sadaka yake ni jambo baya sana, kwamba umetoa sadaka yako afu ukarudi ukamnyang'anya uliyempa sadaka, au wewe ukarudi ukaichukua sadaka yako ukaila wewe mwenyewe, sawa eh? Na ikafananishwa mfano mbaya sana kama mbwa anayekula matapishi. Sasa wanasema kama msingi wa hii michango ya kwenye bima ya Kiislamu msingi wake ni sadaka, kama mimi nimetoa sadaka, mbona alafu narudi mimi napewa pesa kwenye ile ile sadaka niliyotoa? Mbona mmetutoa kwenye haramu, mmeturudisha kwenye haramu? Inaeleweka ishkali hiyo? Sasa imejibiwa vipi na wanaochuoni? Wanaochuoni wanasema hakuna shida mtu akitoa sadaka na akaweka sharti la yeye kunufaika katika ile sadaka. Yaani unatoa sadaka lakini kwa sharti na mimi pia ninufaike kwenye hiyo sadaka. Na ile sharti si lazima umpe mtu. Kwani mtu walima ni sadaka au sio sadaka? Wewe mwenyewe ulifanya walima unakula huli, unapata madhambi? Hapana. Uthman bin Affan, hii ndio tukio ambalo mashekhe walishikilia. Uthman bin Affan alinunua kisima, kisima ambacho Waislamu walikuwa wanapata tabu sana. Kisima kilikuwa kimeshikiliwa na Myahudi. Uthman akafanya aliyofanya mpaka akakinunua baada ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokinunua Uthman akakabidhi kisima kile kwa Mtume.
kwa sharti na yeye pia na watoto wake wachote pale maji. Mtume akamkubalia. Kwa hiyo Uthmani alitoa sadaka, lakini sadaka ile ile na yeye pia ananufaika. Kwa hiyo kutoa sadaka alafu mtu akanufaika kwa ile sadaka aliyoitoa haina shida. Makemeo sasa yale yamekuja wapi? Makemeo yamekuja kutoa sadaka afu ukarudi ukamnyang'anya uliompa ukaila wewe, ndio kwenye makemeo. Lakini kama unatoa sadaka alafu wewe unakula pamoja na wale uliowapa sadaka, haina shida. Ndio maana hata katika masuala ya wakfu, mtu anaweza akaweka wakfu, mmoja wa wanufaika wa hiyo wakfu akawa ni yeye, kwamba mimi naweka nyumba yangu wakfu, lakini na mimi nitanufaika na nyumba hii, nitaendelea kula kwa pato litakalotokana na nyumba hii ya wakfu mpaka nitakapokufa, na inaruhusiwa kisheria. Kwa hiyo hili halina shida la kwamba tunatoaje sadaka afu tunarudi tunazila wenyewe. Lakini sasa hapa sasa linakuja swala ambalo hili ndio jambo la msingi sana watu kuliangalia katika hizi zinazoitwa bima za Kiislamu. Watu wanapotoa michango, ile michango inatengeneza mfuko, kwa maana zile pesa zenu zimeziweka pamoja. Kwa hiyo nyinyi mna mfuko wenu. Hii ndio inaitwa mfuko wa bima. Huu ni mfuko wa bima wa kwenu nyinyi. Mfuko wa bima ili uweze kuendelea, uweze kudumu, huu mfuko inabidi uendeshwe. Na kuendeshwa hapa wanakusudiwa kwamba hizi pesa lazima ziekezwe, kwa sababu zisipowekezwa zitakwisha hizi. Kwa hiyo hata watu watakaopata madhara, kwa mfano nyinyi mmetoa tu michango afu imekaa hapo, wanapata madhara watu wawili watatu kwa pamoja. Nyinyi mmechanga mmepata labda milioni 50 au milioni 100. Watu watatu gari zao zimepinduka zimekufa kabisa, kuzinunua tu karibu milioni 150. Mfuko wenu unafanya nini? Kwa hiyo mfuko unatakiwa kuendeshwa. Sasa mfuko huu unaendeshwaje? Kwa maana kuendeshwa kwa maana ya kuwekezwa, lakini pia kwa maana ya kufuata zile ijraati za kibima, kwa maana ya kufidia watu na kuangalia masharti, anayepasa kufidiwa ni nani, ambaye hafai kufidiwa ni nani. Huu ndio uendeshaji wa mfuko, kuanzia kuwekeza mali zilizopo mpaka kuja kuwalipia watu matatizo ambayo yamewapata. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, uendeshwaji unakuwa katika moja ya njia mbili. Ima nyinyi wenyewe wanachama mliochangia huu mfuko mnachagua kamati yenu kwamba nyinyi bana mtauendesha, ndio kamati yetu ya kuendesha huu mfuko. Sawa? Mnawapa wenzenu majukumu ya kuendesha huo mfuko. Hawa wenzenu wanaweza wakaendesha mfuko kwa moja ya njia mbili. Ima kwa kujitolea, kwa sababu si ni mfuko wetu, si tutauendesha bila malipo, au kwa kuwekewa mshahara, malipo yao ya kila mwisho wa mwezi, kwa sababu watakuwa wameacha shughuli zao wanasimamia mfuko. Kwa hiyo nyinyi tutawalipa kila mwezi, kila mmoja shilingi milioni 1, muendeshe huo mfuko. Wanafungua mabiashara na nini kupitia zile pesa ambazo zimechangwa. Halafu wao ndo wanafuatilia sasa, nani katoa, nani hakutoa, nani kapata ajali, nani hakupata ajali, nani anafaa kufidiwa, nani hafai kufidiwa. Wao ndio wanafanya, halafu wanaleta ripoti kwa wanachama ambao ndio wenye mfuko. Kipengele hiki kimeeleweka. Kipengele cha pili, tunaweza mfuko huu tukauendesha kwa kupitia kampuni nyingine. Kuna shekhe ana kampuni yake ya bima, amepewa vibali vyote na serikali vya kuendesha biashara ya bima. Tuambia bwana, sisi tuna mfuko wetu, tunataka uendeshe huu mfuko, utuendeshee huu mfuko, kwa maana kwamba kuwekeza zile pesa zetu kwenye mabiashara huko ili tuweze kupata faida, mfuko wetu uendelee kutuna. Sawa eh? Lakini pia uangalie na zile ijraati za bima katika wanachama wetu, kwa maana atakayepata ajali huko anakuja kwenye kampuni hii, haendi kwenye wale wenzake, anakuja kwenye kampuni, bwana, mimi nimepata ajali hii na hii. Kampuni ndio ina jukumu sasa la kufuatilia hiyo ajali, kwamba tumchunguze mtu ameunguza gari yake au ameungua bahati mbaya, mpaka wajiridhishe kwa zile kanuni zilizopo za kibima zilizowekwa na nchi zimekamilika, ndio sasa wanachukua hatua ya kumlipa ima wamlipe kamili au wamlipe kidogo na mambo mengine yote. Hii kampuni nayo inaweza ikaamua kuuendesha mfuko kwa kujitolea, kwa sababu kujitolea ni jambo ambalo liko wazi kwa kila mtu. Kwa bana, kwa sababu huu mfuko wa kwenu nyinyi Waislamu wenzangu au walalahoi wenzangu mmejikusanya, basi mimi nitauendesha mfuko bure, kwa sababu na wewe nawe utakuwa na shughuli zako unaziendesha na unaendesha na huu mfuko wa wenzako, nitaufanya bure. Au hapana bwana, mtanilipa. Hapa malipo yakoje? Hapa malipo yanakwenda kwa njia mbili, ima kwa wakala, kwa maana wewe utakuwa ni wakala wa kuendeshea wale watu mfuko wao. Kwa hiyo bwana, mimi kuwaendeshea mfuko wenu huu kwa mwaka naomba milioni 20, mimi nitauendesha huu mfuko bila matatizo. Mnakubaliana, mnatia saini mikataba, kwa hiyo wewe unakuwa wakala wetu, wewe unauendesha mfuko kwa niaba yetu, na sisi ndio wenye kauli ya mwisho katika huu mfuko. Tukiwa haturidhiki na unavyoendesha, tunavunja mkataba kama vipengele vya mkataba vinavyojieleza. Tukiridhika basi tutaendelea na wewe. Au huu mfuko utauendesha kwa njia ya mudharaba, kwa sababu mfuko kuna swala la kuwekeza zile mali. Unawaambia bwana, katika kuwekeza hizi mali mimi nitakuwa kama mfanyabiashara, nyinyi wenye mtaji, mimi msimamiaji wa biashara. Faida itakayopatikana mimi nitachukua 30%, nyinyi mtachukua 70%, au tutachukua, nyinyi mtachukua 50%, mimi nitachukua asilimia, kwa mujibu mtakavyokubaliana. Hii inaitwa mudharaba. Kwa hiyo huyu bwana mkikubaliana hivyo, atauendesha huu mfuko kwa njia ya mudharaba, kwa maana atawekeza zile mali, ataziingiza kwenye biashara, faida itakayopatikana 30% anachukua yeye, 70% anairudisha kwenye mfuko. Na nyinyi kazi yenu ni kupiga mahesabu kila baada ya muda ambao mmekubaliana kwamba hii biashara yetu imekwendaje bwana, biashara imekwenda hivi na hivi, tumepata faida hapa na hapa, faida shilingi ngapi bwana, hizi haya asilimia yako ngapi, asilimia yangu 30, kiasi gani unachukua na wao wanachukua, kwa zinaingizwa kwenye mfuko. Ukiangalia katika kipengele hiki unagundua kwamba hii kampuni haihusiki moja. Sasa ukija ukiona unatangaziwa kuna bima ya Kiislamu, kuna kampuni imefungua bima ya Kiislamu, halafu nyinyi wanachama mnaokwenda kukata bima hamna kauli yoyote kwenye huo mfuko au kwenye hiyo kampuni, maana yake nyinyi sio wenye mfuko huo. Hapo kutakuwa hakuna bima ya Kiislamu, hapo ni bima ya kibiashara. Yaani mkishajiona hamna kauli, hamna nguvu yoyote na huo mfuko, mnaenda tu kukata bima kama mlivyokuwa mnakata zamani, alafu mnapewa tu bima, mnalindiwa, ukiharibikiwa unapewa pesa, basi umemaliza. Jua hiyo sio bima ya Kiislamu. Na katika vitu ambavyo vinatajwa na wanawachuoni katika hili ni kwamba kampuni ile inatakiwa shughuli zake zitenganishwe kati ya shughuli za kampuni na shughuli za ule mfuko, zisiwe pamoja. Hata account inatakiwa kampuni ile iwe na akaunti yake na ule mfuko uwe na akaunti yake, kwamba hii kampuni inayoendesha huu mfuko ina akaunti yake yenyewe, pesa zake atakazozipata kwa malipo atakayopewa na mfuko ataweka kwenye akaunti yake, pesa zake atakazozipata kwa faida watakayoipata kwenye biashara ataiweka kwenye akaunti yake, na zile zinazohusu mfuko zinakwenda kwenye mfuko, sio kuchanganya. Ukiona kampuni ya bima akaunti yake hiyo hiyo inafanya shughuli zake nyingine na akaunti hiyo hiyo ndio inaingia michango ya wanachama, hiyo sio bima ya Kiislamu. Si tunaelewana jamani? Na uwekezaji nao vile vile lazima uangaliwe. Uwekezaji lazima uwe katika misingi ya kisheria, uwekezaji ambao unakubalika katika Uislamu. Sio mtu anawekeza pesa za mfuko wenu hamjui anawekeza wapi, anafanya biashara gani kwenye kuwekeza. Anawaambia tu bana, katika biashara tuliofanya Tumepata faida hii. Biashara gani umefanya? Kwa hiyo wanachama ambao ndio wenye mfuko wana haki ya kujua pesa zao zinawekezwa wapi. Sasa ukiona unakata bima kwenye kampuni, wewe hujui lolote kuhusu pesa yako unayotoa, hiyo sio bima ya Kiislamu. Hivi ni vitu muhimu sana vya kuviangalia tokea mwanzo. Leo hii unaweza ukaambiwa kwamba, kwa sababu kuna watu wanachokifikiria, wanafikiria kitu kidogo sana katika masuala ya bima, na ndio hivyo watu wanadanganyiwa kwamba bima ya Kiislamu mfuko unapotuna vizuri, moja katika faida zake, wale waliokata bima badala ya kutoa michango yao kwenye bima ile, wao wanapewa hela. Si mnanielewa hicho kitu? Na watu wanatoa mifano kwamba kuna kampuni fulani nchi fulani, mwaka jana watu wamegaiwa cheki, wanachama wamegaiwa cheki. Hii sio tatizo hapa, bado hatujauona Uislamu kwa kuwa watu tu kupewa cheki, kwa sababu unaweza ikatokea kwamba mtu kafungua kampuni akaita bima ya Kiislamu, akawashajiisha Waislamu kwenda kukata bima kwake kwa sababu yeye bima yake ni ya Kiislamu, na akawadanganya kwamba hii bima, huu mfuko ni wa kwenu na nini na nini, maneno kama yatatoka. Lakini nyinyi hamna mnachojua kuhusu pesa zenu zinavyokwenda, hamna kauli yoyote katika mfuko ule, hata hiyo akaunti yenyewe pia hamjui kwamba ndio hiyo hiyo ama ni kampuni inajitegemea, hamjui. Lakini sasa kutaka kuwaziba macho, katika moja ya faida za bima ya Kiislamu wanasema mfuko ukituna vizuri, inawezekana ikatokea mwaka unaokuja mkaambiwa mwaka jana tulichangia bima milioni 1 kwa gari, si ndio? Labda kwa bima kubwa ile tulitoa milioni 1 moja, kwa sababu mfuko wetu tumepata faida, safari hii mtalipa kila mmoja 400,000 badala ya milioni 1. Hii ni moja katika faida za bima za Kiislamu, kwa maana kwamba mfuko unapokuwa umejaa pesa za kutosha, pengine madhara mwaka jana hayakutokea kwa wingi, kwa hiyo mfuko una pesa ya kutosha, hakuna sababu tena wanachama walipe mchango kama waliolipa mwaka jana. Kwa hiyo wanalipa nusu au kiasi fulani chini ya kile walicholipa mwaka jana. Kwa hiyo hii watu wa bima za biashara wanaweza wakakifanya, wakawapumbaza kwamba bana, mwaka jana tulilipa 600,000 kwa bima ya nyumba kwa mfano, au bima ya biashara sio ya nini, mwaka huu tutalipa 300,000 kwa sababu mfuko wetu umekaa vizuri. Mfuko wetu umekaa vizuri vipi? Mbona sisi hatujui chochote? Kwa hiyo wanachama lazima, kwa sababu wanachama kwa mujibu wa Uislamu wao ndio wenye mfuko.